Na Bororiet. Kwani nyinyi mnafikiri nyinyi ni nani? Mtajua. Bas, twende moja kwa moja mpaka mama wetu wa Muratha kutoka kule Kiambu. Koronya wezani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ogasokwe logoiwechu ekwe bituguleni onyona Yesu bandama. Haleluya Kiptayat namane Baba siavetua Kiptayat namane. Haleluya Kiptayat nyosi Kristo amache auendot. Wacha nimalizie hapo. Ikipita hapo hiyo ingine sijui. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Ann Wanjiku Wamuratha, mama kaunti wa Kiambu, kaunti ambayo ndio iliongoza kuchagua President William Ruto, tukashinda mpaka Uasin Gishu, kwa sababu tukisema tulisema. Nataka kushukuru Mungu sana siku hii ya leo. Asante sana Baba Askofu Musa Kamuren, Bishop wa Baringo na rafiki yetu, na Mama Dina pia ni rafiki wetu wa miaka mingi. Nimeshukuru sana Bishop kwa sababu ya sermon yako ya siku hii ya leo, ya kwamba umeongea mpaka ukaongelea juu ya SHA. Na mimi mchungaji, mimi ni Mwanglikana, mimi ni wa Mothers Union, na mzee wangu ni mchungaji. Mzee wangu ni mchungaji wa kanisa la Kianglikana. Kwa sasa hayuko kwa parish, yeye ndiye director wa missions na kama coordinator in the Diocese of Mount Kenya South. Na kwa hivyo I talk from a point of information nikiongea mambo ya kanisa. Mchungaji Kamuren tumejuana tangu akiwa mchungaji, akaja akawa bishop, na sasa nimesikia anasema anataka kuretire. And Bishop Kamuren, I would want to say this from this platform in Eldoret, ya kwamba hakuna ufalme unakuwaga duniani kama Mungu hataki. Ufalme wowote in the world ni Mungu hutaka. Mungu alijua utakuja kuwa bishop. Hata wakati tulikuwa tunacheka na Mama Dina wakati mlikuwa mnatumika kambi ya samaki, na nikimuona akichelewa mikutano namchekelea, namuuliza kwani kwenu ni mbali namna gani? Lakini siku moja nikamwona akipanda Prado akiitwa mama askofu, kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Kwa hivyo jambo lile mimi ningetaka kusema Askofu Kamuren, mimi kama mama kaunti wa Kiambu, ni ya kwamba William Ruto is the president of Kenya kwa sababu Mungu alikuwa amepanga hivi. Na kwa hivyo hata sisi ambao tuko kwa kanisa na wakati mwingine tunavurutana, ningependa kukuomba sana Askofu Kamuren ya kwamba William Ruto ni mtu husikiliza. Kama kanisa liko na shida na serikali, muiteni president ama mwambieni tunakuja. Atakuja tusikizane na tuongeleshane na tuelezane ukweli, kwa sababu mliomba Mungu tuchaguliwe. Mimi nikajitokeza kama wa kwanza, mimi ndio wa kwanza mke wa mchungaji wa ACK kupanda lori na kuomba kura na nikapewa. Na kwa hivyo nataka wamama wa Mothers Union watupatie support na sisi tusimamie haki ambayo ni ya Mungu. Tumekuja hapa siku hii ya leo kusupport mjumbe wenu, kwa sababu naye pia tunapomuita kwetu Kiambu, yeye huja na anatusupport na tunafanya kazi ya Mungu. Nimeshukuru sana kufika pia mahali hapa tukapata nafasi ya kunena, na nikasikia Askofu Kamuren akisema jiandikisheni SHA. Wanaosema usijiandikishe SHA wako na cover, wamekavwa na hiyo SHA. Pesa ile mingi ni sisi tunalipa. Sisi tunakatwa pesa ngapi? 37,000 ndio tuweze kulipia Mkenya huyo ambaye hajalipiwa. Alafu tukimwambia ajiandikishe, anaambiwa usijiandikishe na pesa ni yetu.
Tunasema tusaidie watu wetu. Tafadhali tuwe watu wa kusikizana na kuambiana ukweli for the betterment of our country, ndio Kenya yetu iweze kusonga mbele. Kwa hivyo mimi pia kama mama wa Mothers Union, mimi pia huongelesha wamama, ndio mlisikia wananionaga kwa TV, na naambia wamama kabla tukuje kutumika hapa kwa kanisa, tutumikie hawa watu wenye walituoa. Tafadhali tuwachunge vizuri, tuwaangalie, sio utoke kwa nyumba hujapatia mzee chai, unakuja kushughulikia wachungaji. Kama hujapatia mwenye alikuoa, hata hawa wachana na wao tafadhali. Chunga huyo kwanza, alafu ukuje kuchunga hawa. Kama hujachunga huyo, hawa tuachie, tutachunga. Na tupatia mzee chai kwanza, alafu ndio ukuje kwa kanisa kutumika, ndio Mungu pia aheshimike. Ndio ukivaa uniform hata mzee anaona Yesu ndani yako. Sio mzee anaona ukiuliza wachungaji, utakunywa maji moto mchungaji ama kachai, na mzee atabaridi huku mpe. Huyu ndio unakuja kushughulikia. Tafadhali panga huko, alafu ndio ukuje upange huko. Tuko pamoja wamama. Bwana Yesu asifiwe na wabariki. Tumekuja kusaidia kujenga kanisa na tumeleta pesa. Huyu kijana wenu huwa anatuletea pesa, na sisi tumekuja ku revenge. Tujenge kanisa, tuandamane mpaka mwisho, na itakapofunguliwa tutakuja hapa tuseme haleluya. Oh my my. Segituyane. Yeah, hallelujah. Tutakuwa hapa ikifunguliwa. Bwana Yesu awabariki.
Hey, WAMURATHA. Lakini kama kuna wasichana tembeanga na hawa alafu Nguma ya nyana ni. Maya jose ju. Sile bas. Sasa naenda kuita Bishop wa Bungoma, Bishop Didmus Barasa.